Ya koo kuizungumzia brand ambayo haituhusu sisi. Brand inayotuhusu ni Simba, na ndio maana umeona tunajimwambafai na Simba kwa sababu ndio tunajua brand kubwa na Simba it's a content. Narudia tena, it's not over, kazi iendelee. Huo ndio msemo mnaondoka nao kuanzia leo mpaka Jumapili. Nendeni kajimwambafai, nendeni mkalinge na huu msemo, nendeni mkalendemke na huu msemo, nendeni mkajimwambafai mtaani kwenu, nyumbani, ukiwa na mke wako na familia yako, mwambie it's not over, kazi inaendelea, kutoka kwa wekundu wa Msimbazi. Una lingine?
Lipo. Leo ni usiku special sana katika shirikisho letu la miguu la Tanzania, ni kuna tuzo za TFF. Moja ya kipengele kikubwa ni mhamasishaji bora.
Ndio.
Yuko Haji Manara, yuko Mwasabwile, lakini pia yuko Bongo Zozo.
Ndio.
Kwako nani unahisi anastahili kuchukua tuzo hii ya mhamasishaji bora?
Tatizo unajua nashindwa, napata wakati mgumu kwa sababu sijajua kwanza walitumia vigezo vipi vya kumchukua mtu kusema huyu ni mhamasishaji bora. Sijajua hilo la kwanza. La pili, sijajua wametumia criteria ipi, yani walitumia agency ipi au taasisi ipi ambayo ilikuwa inastahiki kwenda kwenye nafasi. Lakini mimi ukinipa nafasi, mtu ambaye ni mzalendo, ambaye ni mhamasishaji bora, ambaye alikuwa anatumia kauli nzuri, hajawahi kutumia kauli za makando kando, hajawahi kufanya unafiki, hajawahi kumharibia mtu kazi, hajawahi kufanya mtu aishi katika maisha magumu ya maisha yake, hajawahi kumtukana mtu hata siku moja. Mimi nitampa Bongo Zozo kwa sababu anastahiki, ana sifa zote katika kazi zake alizokuwa anazifanya. Hajawahi hata siku moja kuinua mdomo kumsengenya mtu, hajawahi kuinua mdomo kuhakikisha anaziba riziki ya mtu. Mmeona mule kuna watu wameharibu riziki za watu. Leo ndugu zangu nisiwaambieni, Nugaz mimi nimefanya naye kazi Clouds. Lugas wa kuzuia kuingia kwenye jengo. Nugaz wa kuambia unaingia katika ile jengo unaenda kumuona nani? Nugaz wa kublokiwa kwenye simu. Kwa hiyo yote inafanywa na mtu ambaye ni mfitini. Leo unakaa unasema eti unamweka kwa yeye ni mhamasishaji bora. No, mhamasishaji hutakii kutengeneza fitna, hutakii kuziba riziki za mtu. Mhamasishaji fanya kama Bongo Zozo, ukicheka hata kuchekea, ukinuna hata kununia, lakini hata kuharibia riziki. Kwa hiyo karata yangu nitapeka kwa Bongo Zozo, na all the best inshallah biidhnillah atachukua. Tupo hapa ikifika saa 2 saa 3 atachukua Bongo Zozo. Hana nafasi ya kukosa.
Tuame kidogo.
Ndio.
Twende kwa mdogo wako Harmonize.
Mfululizo, usishindane na sisi kwa sababu sidhani kama ni wakati wako sahihi. Tayari ndugu zetu wameshatangulia na baskeli ya miti wapo. Sisi kama hatuwafungi vile, kama hatuendi kumbe ndo tunaenda hivyo. Yaani kama hatusogei sisi mara zote tunachekaga mwisho wa ligi, na ni kawaida ya Simba. Na ndio maana mimi waga siku zote nasema sio kawaida ya Simba kumjibu chura. Sisi siku zote tunaenda kama hatuendi vile. Yaani tunasogea mdogo mdogo, lakini ndio safari yetu inakwenda mdogo mdogo mpaka ubingwa. Sasa hivi tunazungumzia mashindano yetu ambayo ni makubwa, ambayo Simba ndio imekuwa timu pekee. Tayari mguu mmoja uko ndani kwenye hatua za makundi, lakini mguu mmoja uko nje. Hili haliwezi likatimia bila mashabiki kukata tiketi. Hili haliwezi likatimia bila mashabiki kujitokeza uwanjani. Hili haliwezi likatimia bila support na kuwapa nguvu majemadari wetu, viongozi wetu, pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla, kuhakikisha tunawapa nguvu. Nguvu inatoka kwetu sisi mashabiki. Tuidhihirishe ile dhana ya nguvu moja, tudhihirishe ile dhana ya sisi ni one team one dream, na ndio maana tunasema is not over, kazi iendelee. Wenye nchi mapema, mabingwa wa nchi hii ambao tumedhamiria kulichukua kombe hili mpaka tutakapochoka sisi. Yaani tukichoka mpaka waombe msamaha. Yaani wakiomba msamaha tunawaachia. Ila wakihisi wao ni wajeuri, basi sisi tutachukua mpaka tuchoke sisi. Tukilichoka yupo ndugu yetu Azam tutampa. Tukilichoka kuna ndugu yetu Coastal Union tutampa, na Mungu tutampa. Kwa hiyo inabidi ifikie mahali waandishi wa habari mueleze ukweli ili watu wajifunze. Kujifunza kwa mtu ambaye amekuzidi sio dhambi. Uliza, yani kwa nini usiulize unashindaje ugenini? Yani wewe uliza, yani ukiuliza unapungua wapi? Shida ni kwamba unataka kujilinganisha na moja wakati wewe ni zero. Unataka kujilinganisha na 10 wakati wewe ni zero. Uliza, haya mashindano huwa mnashindaje ugenini? Mpewe hata mbinu. Mpewe hata mbinu. Ndugu zetu tumefika Botswana kule, kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata, wametukarimu sana na sisi tutawakarimu, lakini kipigo kiko pale pale. Kuwakarimu tutawakarimu, ila kipigo kiko pale pale. Kwa Mkapa hatoki mtu. Machampion tumerejea, tunahitaji support ya mashabiki. Anayezungumza hapa Watu wengi wananifahamu. Ni mhamasishaji na ni mpenzi wa Simba. Nikizungumzia mimi Simba sina mapenzi nayo, na mahaba. Yaani unajua mahaba? Yaani kuna tofauti, watoto wa Tanga tunajua kati ya mahaba na mapenzi. Mimi nina mahaba. Kwa hiyo ukizungumzia mapenzi ni mengine, alafu mahaba ni mengine. Kwa hiyo mimi nina mahaba na hii timu. Cha msingi tuhakikishe kwamba waandishi wa habari mtapata content za kutosha siku ya Jumapili na mtapiga kazi kweli kweli. Nashangaa kuona kwamba mpaka sasa hivi jezi hazijaingia za wapinzani wetu, kwa sababu ndugu zetu waga wana utaratibu kwanza ya kupokea wageni, cha pili kuvaa jezi za wapinzani wetu. Tuwaombie tu wale ambao wanauza jezi. Jezi za wapinzani wetu zimeshafika? Kama zimeshafika basi tunaomba ziuzwe mapema, kwa sababu tunachoenda kukifanya Jumapili sio kwamba eti ni kitu cha kusema ni cha ajabu. Ni kawaida ya Simba kushinda nje ndani, ni kawaida ya Simba kufika robo fainali, ni kawaida ya Simba kuendelea kuvuka. Na safari hii target yetu sisi ni kufika hatua ya nusu fainali kama sio fainali, kwa sababu tayari robo fainali tumeshaingia. Naona maneno ni mengi sana. Jamani, Simba tamu, asikwambie mtu. Asikwambie mtu yoyote yule. Yaani sisi kwetu hatujazoea shida, hatujazoea vurugu vurugu, stress, hatujazoea. Yaani unajua kuna wakati inafika ukizungumzia Simba hata kama unadaiwa mkopo unajihisi tu umesamehewa. Hususan ukizungumzia Simba umevaa jezi ya Simba ambayo kiukweli haina jezi hii haina mambo mengi. Watu wengine wanasema jezi imejaa matangazo. Ni jezi ambayo imejaa matangazo yenye faida. Kwa hiyo tunahitaji support yenu, jitokezeni uwanjani. It's not over. Kazi iendelee. Nawashukuru sana.